You must know that. Tell him again. Tell him again. We are not a British colony.
Narrator, Msasamazu-OG. Kabla sijakuwa kipindi sijajitambua, kuna nilichojua zaidi ya kulialia na kuwasumbua wazazi. Nilirusha miguu, mama kunitua mgongoni, alinigeuza na kuniweka kwenye kifua. Nilinyonya maziwa ya mamangu yote mawili, alipoficha moja nilimgomea, atakunywa uji, aliniona mkaidi, ila ndo hivyo kuwa na budi, nishakuwa mwanaye kunidekeza ili mbidi. Aliponachisha nyonyo akanipeleka kwa bibi, nkalelewa vyema. Muda ulipofika nilirudi, nilimkuta mama akiwa peke yake bila mdingi, amechoka sana, hali iliyonitoa kwenye mudi. Nilitamani kumuuliza lakini sikuwa na kauli. Mama alinisisitiza nitafute sana nauli, twende mjini tukatafute maisha huku kijijini hali sio nzuri, nasikitisha. Majirani waliniogopa kila nilipopita, nasikitisha, hata watoto wenzangu walinikimbia. Niliwaza sana, kipi nimefanya, mbona hivi? Nilimuuliza mama, hakunijibu, alikuwa na usingizi. Siku zilikwenda huku nikiogopeka, najisikia vibaya mno jamii hii kunitenga, au sababu sina mkono na miguu yangu imepinda, ni ulemavu tu. Mimi kuwa hivi sijapenda, Mungu ndo alipenda, so ukinitenga Mungu atatenda, na kama umependa sio sawa, haifai kunitenga. Niliibiwa siri na rafiki mkubwa wa mama, alikuwa jasiri huyu maza wa kuitwa Mama Rama. Aliniambia babako kasepa na bonge la binti limetoka mjini, walikuja kufanya utafiti, kwa kuwa babako ni rasi. Yule mzungu alimpenda, alimchukua waziwazi mbele ya mamako, wakaenda nchi za mbali, magharibi, ukanda wa Kusi. Na yule binti jina lake alikuwa akiitwa Suzi, hazijui kungu, ila macho yake ni ya usingizi. Haki ya Mungu, huyu binti ni nuksi na nilimtusi. Waliondoka na lundo la dhahabu na almasi ambazo miaka yote hatukujua tuziuze wapi. Walikuja katupa majembe, vioo na mikasi, wakatusii tuache uzembe na tufanye sana kazi ya kutupa miradi. Walituzuga mradi mradi, walijifanya kupenda watoto na michezo kasara kasi. Yule binti ndo alikuwa kiongozi wa msafara, aligawa pesa kwa kila aliyesema mimi sijala. Alikuwa na kundi la wajinga na wapumbavu, sisi wapenda haki ndo alizidi kutuona kavu. Mamako angekufa endapo angemng'ang'ania babako. Zilipigwa risasi juu kwa kuonesha nguvu wanazo, na hapo ndipo nilipokimbia nikajiweka kando. Hii sio hadithi, nilichokupa ni ukweli wa mambo. Nilidondosha machozi chini nikasikitika, nikiwaza kwa nini nimezaliwa Afrika. Kiasi cha kwanza kujuta, hii mikasa inayotukuta, wapi tunakwenda? Afrika bado inakufa. Mama alitokea, machozi akaanza kunifuta na yeye akilia, lakini hakuna mtu aliyemfuta jo.
This selfishness in the world is bad, but it's good. I like it because it wakes up Africans. It's a shame that the whole of the African continent is just asleep, waiting for to be saved by others. If they don't save us, we shall die, like happened with the slave trade. How can this be? Slave trade went on here for 400 years. These idiot chiefs were here just putting on monkey skins and so on, looking like clowns. Africans are a disgrace to ourselves. Why do you have to depend on the outside for everything? Life, you depend on the outside. Why? This unfortunate phenomenon where people have vaccines and they say, no, we must first vaccinate our own people. That's unfortunate, but I like it because it wakes you Africans.